Mimi nilipokea kwa masikitiko kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao niliamini kwamba ana uwezo mzuri wa kuweza kuendeleza kanda yetu. Lakini pia baada ya kura zake kutotosha, mimi niliamini katika hatua aliyoichukua kwamba amekata rufaa. Baada ya hapo kwamba anasubiria matokeo na vikao vya rufaa yake. Lakini cha ajabu bado hata kikao cha rufaa yeye akahamia CCM. Kwa ujumla nafsi yangu sikusikitika sana kwa sababu Msigwa anamuelewa. Msigwa anamuelewa kwamba Msigwa si mtu wa kuongozwa, na vyombo vingi nimezungumza navyo vya habari kuweza Msigwa kwamba yeye si mtu wa kwamba atakaa nyuma wengine wako mbele awasikilize. Mara nyingi Msigwa anapenda yeye awe yuko mbele daima, anapenda yeye ndio aongoze. Kwa hiyo kakimbia ndani ya Chadema kwa mambo kadha wa kadha. Msigwa hakuweza kutumia vizuri ubunge wake. Mimi ninavyoona, haiwezekani umekuwa mbunge miaka 10 alafu sehemu ya kitega uchumi chako ikawa ni car wash. Kwa mantikio maisha kwa namna fulani ndio alompeleka. Kwa mimi siwezi kusema kwamba nikasikitika au nikashtuka sana, kwa sababu sio wa kwanza Msigwa kuondoka kwenda CCM, wapo waliotangulia. Alikuwepo Dr. Slaa, nilimwamini sana katika kukiongoza hiki chama kwa maana ya nidhamu ndani ya chama. Akaondoka, nikaumia. Ni sana vile mtu unapokuwa umefiwa na baba, aidha na mama. Kwa kuja kufikia hatua za hawa wengine inakuwa tayari umeshazoea machungu ya kuondokewa. Kwa sababu kuondoka kwa Msigwa si kwamba anaweza kwamba kukakiathiri chama hata siku moja. Leo anasema kwamba kaondoka kwa sababu ya ukandamizi wa Mbowe. Mbowe anakandamiza demokrasia. Yeye mwenyewe pia ni miongoni wakati huo anagombea yeye na Ole Sosopi. Kama sikosei ilikuwa 2015 au 20, 15. Unaona? Waligombea nafasi moja ya wenyekiti wa kanda na Patrick Ole Sosopi, lakini baada ya hapo chama kikaona kwamba haiwezekani. Ole Sosopi ana asili ya kaskazini, na wakati huo kulikuwa na propaganda inazunguka ya kwamba chama kinaongozwa na watu wa kaskazini. Mbowe akajaribu kushauri na au kamati kuu ikamshauri Ole Sosopi, bwana hebu achia basi angalau nyanda ya juu kusini nako pia atoke mmoja hapo kwenye kamati kuu. Kweli yule kijana alikuwa na hekima sana kwa umri wake, asingekuwa ni mtu wa kuwa na hekima na busara kiasi hicho. Akajengua. Alipojengua Msigwa akawa tayari ameshabebwa. Naona tukaingia kwenye uchaguzi, akagombea na bwana mmoja Ikuo akashinda. Sasa Mbowe huyo huyo akiwa mwenyekiti wa chama na akiongoza kamati kuu ni miongoni mwa ambao walimpa favor yeye akiwa anaenda kushindana na Sosopi, na ule uchaguzi Msigwa alikuwa anakwenda kutolewa kwa sababu yule kijana alikuwa na nguvu, alikuwa anakubalika. Lakini kwa kuwa ilikuwa inaonekana umri wake kwa wakati ule ulikuwa bado ni mdogo, chama singeweza kufika pale ambapo tulikuwa tunafikiria. Lakini hakuwahi yule kijana kutamka baya lolote kuhusu kamati kuu, hakuwahi kutamka baya lolote kuhusu mwenyekiti wa chama taifa, na hakuwahi kumtenga Msigwa kwa ajili ya kufanya shughuli za chama. Sasa nakuja kushangaa leo Msigwa kuonekana akashindwa, tayari anaruka na kuanza kutamka maneno asiyofaa kwenye majukwaa. Mimi namuombea tu endelee na siasa zake, lakini awe makini. Awe makini, hizi ni siasa. Hizo kauli kali, maneno makali anayoyatamka, mimi na uhakika Peter Msigwa hawezi kudumu CCM muda mrefu. Sasa siku ya siku atajiona kapotea, atahitaji kurudi. Atahitaji kurudi. Sasa sijui hizi kauli zake zisizokuwa na akiba zitampeleka wapi. Lakini Chadema tumeumbwa, Chadema tumekubaliana, sio watu wa visasi, ila awe na akiba ya maneno.
Asiwe mtu wa kutamka maneno mabaya zaidi kuhusiana na mwenyekiti. Anapomtamkia mwenyekiti manake anakitamkia chama. Na anapokitakia mchama maneno mabaya manake tuna wanachama. Kwa hiyo na yeye atajibiwa kadiri ya maneno yake anayoyatoa, na ataambiwa kadiri ya maneno yake anayoyatoa, na asitegemee wale anaowalenga kuwatamkia kwamba ndio atakaomjibu. Mbowe ni jeshi, Mbowe ni kamanda, Mbowe ni askari, anajitegemea kifikra, kimaadili na kiuongozi. Kwa hawezi kukurupuka hata siku moja kwamba atakwenda kumjibu Msigwa. Na hata kama kana mawazo hayo, nashauri kamanda, baki kimya, tupo sisi huku, tutaongea na Msigwa. Tuna uwezo, rafiki yetu kijamii, jamaa yetu kijamii, lakini kwa sasa ni adui yetu kisiasa.
Okay, moja kati ya mkutano ambao ameufanya tarehe 20 ya mwezi huu azungumza kwamba kuna ufisadi mkubwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo fedha ambayo inapatikana imekuwa ikienda mfukoni mwa Mbowe. Labda hili lina ukweli kiasi gani?
Mimi nashangaa kwa kauli yake ya kusema kwamba kuna ufisadi. Sijui ufisadi huo unatoka, hizo fedha zinaingia kwa njia gani? Kwa sababu ndani ya Chadema hatuna mradi wa aina yoyote ambao unaingiza fedha. Hatuna kitega uchumi chochote kinachoingiza fedha. Sasa sijui huo ufisadi ambao Mbowe anaufanya, hiyo fedha inatoka wapi? Kwa sababu fedha ndani ya Chadema tunachangishana wenyewe kwa wenyewe. Naona? Na maeneo panapotakiwa kufanyika jambo ndipo tunapochangishana, fedha inayopatikana inakwenda kutatua lile ambalo tunakwenda kuchangia. Sasa sijui ni fedha gani ambayo inaingia kwenye akaunti ya Mbowe au kwenye akaunti ya chama ambayo ndiyo inayokwenda kufanya Mbowe akaonekana fisadi. Hizi fedha wanazungumzia wengine, kwamba sijui fedha hizi za kadi zinaingia huko. Watu mpaka sasa hivi imefika mara watu hawana fedha. Chama kimetoa namba kwa wanachama na hiyo fedha inayopatikana mpaka sasa hivi tunapozungumza, fedha haitoshi kuendelea chama. Bado makatibu tuliokuwa nao kuanzia kanda mpaka ngazi ya taifa, wanafanya kazi kwa kujitolea, fedha haitoshi. Kwa sababu kiasi kidogo cha kadi kinachopatikana ndicho kinachokwenda kufanya kuagiza vifaa vya uenezi wa chama, kuagiza vitabu, kutengeneza katiba, mambo kadha wa kadha kwa lengo la kukiendesha chama. Sasa leo unaposema kwamba kuna ufisadi, sijaona resource yoyote ndani ya Chadema ambayo imesimama unaweza ukasema kwamba utaingia utaiaudit kwamba kuna miradi ambayo ipo Chadema imeianzisha alafu Mbowe anakwenda kuifanyia ufisadi. Hatuna mradi wote Chadema. Chadema mradi upo kwa wanachama na fedha inayopatikana kwa wanachama ndiyo inayofanya kazi kwa wakati huo kwenye chama, kwa sababu kila mmoja anajitolea. Kwa ufisadi anaozungumzia Msigwa, sijui labda yeye kwa sababu alikuwa kamati kuu, kwamba kuna mahala anaujua kuna mradi ambao labda kamati kuu inatuficha wanachama, lakini tunakaa baraza kuu, tunakaa mkutano mkuu, tunaelezewa hizo fedha zinapatikaneje na zinafanya nini. Fedha zinapatikana, tukanunua pikipiki, tukaonyeshwa, kanunua magari kwenye kanda, kila kanda ikawa na magari yakawa yako pale anafanya kazi. Kama kuna fedha wafadhili wameweza kuzileta hizo fedha wametusaidia, bado zinakwenda kufanya kazi ambazo na sisi wanachama tunaona. Sasa huo ufisadi anaozungumzia Msigwa, sijaona mradi wa aina yoyote ambao Chadema chama makao makuu kikatutangazia kwamba tuna mradi huu na huu na huu, kwa sababu bado fedha hizo hizo za kuchangishana. Imenunuliwa ofisi kubwa nzuri ya kisasa Mikocheni yenye ghorofa 2. Sasa ukimuuliza mtu wa kawaida ile fedha pale ofisi imenunuliwa kwa fedha gani, hawezi kukupa jibu, kwa sababu hawezi kukwambia kwamba tuna mashamba wapi, tuna kiwanda wapi. Hakuna. Manake ni hizi hizi fedha ndogo ndogo za kadi ambazo nazo pia zinagawanyika, kwenda kusaidia makatibu kwenye kanda, kuendesha ofisi ambazo tumepanga kwenye kanda, zinakwenda kulipia ofisi, zinakwenda kuwapa posho ndogo ndogo kwa vijana wako pale, ambazo nazo ni mara chache hazienei, lakini bado ofisi pale makao makuu watu wako pale kila siku kuendesha shughuli za chama. Kwa hizo hizo fedha ndogo ndogo za kadi ndizo zinazogawanyika kwenda kusaidia kule.
Na wakati huo vifaa vya uenezi vya chama vinatakiwa vije. Kwa hiyo sasa sijaona ni kitu gani ambacho Mbowe anakifanyia ufisadi zaidi ya yeye kukisaidia chama kutembea na bakuli kwa marafiki zake binafsi ambao ndio wanapoweza kutusaidia. Ingekuwa ni mtu mwingine mwenye tamaa na imani kabisa kwamba huenda mpaka sasa hivi kichama kisingefika hapa kilipo, lakini kile kichache kinachomfikia anashirikisha kamati kuu, wanakipangia namna ya matumizi, kinakwenda kufanya kazi za chama.
Okay, amezungumzia pia kwamba Mbowe ni mtu ambaye anakigawa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kumekuwa na utofauti kati yake Mbowe pamoja na Mnyika mpaka akasema kwamba Mnyika amekuwa haendi ofisini. Labda je, kuna mgogoro wote hapa Chadema ambao unaendelea kwenye viongozi wa juu?
Msigwa labda ndiye ambaye alitaka kutengeneza mgogoro baada ya yeye kulambishwa asali na wana CCM kwa kumdanganya au yeye kuwadanganya kwamba ana uwezo wa kuigawa Chadema. Ndugu mwanahabari, na kumbuka hata Kipanya alishawahi kutoa mchoro mmoja kama basi linakwenda alafu limegawika mbele, nyuma limeungana, mbele linakwenda, akimaanisha kwamba wanachama wadogo wadogo, kwa namna nilivyoielewa mimi ile picha yake, kwamba wanachama wa chini wako pamoja, lakini pale mbele pamegawanyika. Alijaribu kuaminisha hivyo, lakini pia mimi lile niliona ni sehemu tu ambapo maono yake Chadema haijagawanyika na Chadema haina mgogoro. Na nishai kufanya interview moja na chombo cha habari kimoja kinaitwa Hatua, kipo Dar es Salaam. Nilijaribu kulizungumzia hili na ni kweli baada ya muda mfupi Kipanya naye akaja akagundua, sasa hivi tena akatoa tena mchoro mwingine, inaonekana tena kule mbele kumeunganika kuna songa. Kwa sasa yeye aliwaaminisha wana CCM ili awapige hela nyingi kwamba anaweza kaenda kaigawa, kwa sababu baada ya kutoka hapo akawa na imani ya kwamba ana uwezo wa kwenda kuchukua chama taifa kwa maana ya kuwa mwenyekiti, lakini akajitahidi kwamba labda ajaribu kumtenganisha mwenyekiti taifa pamoja na makamu mwenyekiti, lakini wakamshtukia, wakaona kwamba huyu mtu anachokwenda kukifanya ni kwamba ni uroho tu wa madaraka. Kwa hiyo Chadema haijagawanyika, na hili swala la katibu wetu wa chama taifa kwamba yeye haende ofisini si kweli. Anaweza kawa mtu kila mmoja ana matatizo binafsi. Inawezekana hajaonekana siku mbili tatu kuto kwenda pale, huenda na matatizo ya kiafya, lakini pia akatoka kuoa siku za karibuni, unaona. Kwa hiyo anaweza kawa sengine yupo kwenye fungate bwana. Make mtu huwezi kutoka kwenye ndoa alafu tena ukakurupuka unamwacha mke ndani, bado watu wana hamu, wako pamoja na wale ni vijana. Sasa inawezekana yupo kwenye fungate ya siku kadhaa, kwa na huyu ndugu yetu yeye akaona ndo mahala pa kusema, ndo mahala pa kusemea kwamba Mnyika haende ofisini. Wale watu pale mahala ise mshikamano wao ni mzuri na ndio wamekishikilia hiki chama. Kama ni kuyumba, labda watayumba watu huku chini, watu wa aina ya Msigwa, lakini pale juu wale watu wana akili timamu na ndio walioweza kupambana na siasa ngumu za Magufuli. Kwa wakati huo Magufuli alijiaminisha na waliomzunguka kwamba ana uwezo wa kwenda kukifuta Chadema kwenye siasa za Kitanzania hii, naona. Lakini mwisho wa siku akaja akagundua kwamba nimezuia mikutano ya hadhara, kwamba huenda ndio atakayokwenda kuiharibu Chadema. Wale watu walivyo na akili, kukatengenezwa mbinu nyingine ambayo ni ya kuonana mtu kwa mtu. Kukaja na zoezi la Chadema ni msingi, ambalo ndilo lililokuja kumshtua Magufuli, na huko aliko nafikiri mpaka kesho anajuta kwamba kwa nini alifanya yale. Naona kwa sababu ndiyo yakakibusti chama maradufu ya alivyofikiri tulivyokuwa tukifanya mikutano ya hadhara. Lakini tukaenda kuonana kichwa kwa kichwa, tukachukua kadi za CCM za kutosha, tukawapa kadi za Chadema za kutosha, tukawa na wanachama mpaka vijiji vya mbali kabisa huko milimani. Watu walikwenda, mimi nikiwa miongoni, nimekwenda kufanya kazi za chama. Naona? Kwa kupitia hilo chama kikawa kimekuwa zaidi ya alivyofikiri.
Wazo lake la kwanza akaona hawa watu sasa hata kwenye uchaguzi wasishiriki, kwa sababu kama angeruhusu ule uchaguzi mpaka leo hii CCM angekuwa wao ndo wanajiita wapinzani au chama cha siasa. Chadema ni chama tawala.
Okay, tumalizie neno la mwisho ambalo alikuwa amezungumza Mchungaji Peter Msigwa, ambalo alisema amechoshwa na kuandamanishwa, lakini pia akasema amechoka na kukunja ngumi. Je, una lipi la kumwambia Msigwa?
Msigwa anatapatapa. Anatafuta namna ya kuwafanya wana CCM wamuone kwamba yeye ni bonge la mwanasiasa. Kukunja ngumi, yeye ni miongoni mwa waliopitisha katika slogan za Chadema kuhamasishana. Sasa yeye anachoshwa, alitaka afanye nini? Kukunja ngumi ni kuonyesha umoja, ni kuonyesha uimara. Unapokunja ngumi ni kuonyesha uimara. Hakuna ambaye hakunji ngumi. Lakini ukija kwenye swala la maandamano, Msigwa, hebu ujaribu kaka, wewe unajiita msomi, unajiita mchungaji. Hakuna mahala unaweza ukapata haki yako kwenye kisosi cha chai bwana. Huwezi kupata haki yako mtungini hata siku moja. Haki inapiganiwa. Hebu angalia hapa ndugu zetu majirani hapa. Makodikodi yaliweza kufanyika, wale watu wameandamana kudai haki yao. Na kama ingekuwa kuchoshwa kwa kuandamana, sidhani kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingeweza kuandika na kutoa idhini ya maandamano ya amani yafanyike. Maandamano ni haki ya kila mmoja, ni namna ya kufikisha ujumbe kwa watu wa hali ya kawaida kwamba hili silo, hili ndilo. Wenzetu wa Malawi hapo wamefanya maandamano, wamepata haki zao. Wakenya wamefanya maandamano, wamepata haki zao. Na sisi tumefanya maandamano. Huenda linafanyiwa kazi, kwa sababu tunapofanya maandamano majibu sio kwamba yapatikane wakati huo. Maandamano yako aina tofauti. Kuna maandamano ya amani na maandamano mengine ambayo ni ya vurugu. Sisi Chadema tumefanya maandamano ambayo ni ya amani, ya kufikisha ujumbe kwa kile tunachokiona hakiendi sawa. Unaona? Lakini si kwamba yeye anasema amechoshwa kufanya maandamano. Anieleze maandamano yake ya mwisho ni yepi aliyofanya, au maandamano yake ya kwanza ni yepi, na mpaka kiasi cha kumfanya kwamba yeye kachoshwa. Maandamano tumeyafanya mwaka huu ambao ndio na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Samia Suluhu Hassan, akalisimamia hilo na akakubali kwamba acha tuende tukafanya maandamano. Tumefanya maandamano yetu, hakuna hata mmoja aliyeweza kuchomwa hata na kamwiba. Tumeyafanya yale maandamano, tumepeleka ujumbe wetu, wale walioona wanayafanyia kazi kwa yale madai yetu tulikuwa tukiyafanya. Msigwa, hata huko uliko unafanya maandamano. Leo unafanya maandamano, sisi hatukufanya maandamano kwa kushika mabango ya picha za watu. Lakini leo Msigwa umeandamanishwa kwa kushikishwa bango la picha ya Samia Suluhu Hassan. Tunaomo, wewe umefanya maandamano. Umeyakimbia maandamano ya kukunja ngumi kuonyesha uimara. Leo umekwenda kwenye maandamano ya kushikilia mabango kama unaenda kuzika msiba. Bwana yeye Msigwa ndugu yangu, huko uliko unadhalilika, umeenda kujidhalilisha. Na ujanja wako wote Msigwa, unashikilia libango mbele la picha ya Suluhu Hassan, alafu unasema ufanye maandamano. Hao sio maandamano. Si tunadai haki, wewe unakwenda kumnadi mtu kwa kushika hayo maandamano. Wapi umeona Chadema tumeandamana kwa kushika lipicha la Mbowe mbele? Hata siku moja. Mbowe ni mwanachama kama wanachama wengine na ni kiongozi kama viongozi wengine, na yeye pia akienda tofauti Chadema lazima atapewa discipline, kwa sababu wote ni wanachama sawa, tuna haki sawa, dhamira yetu ni moja, kulikomboa taifa hili. Hatupo kwa lengo la kumshikia na kumnadi mtu. Hatuna uchawa ndani ya Chadema. Leo Msigwa umegeuka umeenda kuwa chawa huko uliko. Ni chawa. Kushikilia bango la Samia Suluhu Hassan, huo ni uchawa. Msigwa, ni uchawa huo. Huko uliko sasa hivi huko naburutwa tu, naburutwa tu, naburutwa tu. Na mengi unayoyasema unaandikiwa, sio kwamba unatumia akili yako. Kwa namna ninavyokujua Msigwa, huwezi kutamka maneno unayoyatamka. Kwa hiyo najua tunaandikiwa, hebu tamka haya, tamka haya. Leo umekuwa mtu driving, wakati huo ulikuwa una drive. Nini maana yake? Unajidhalilisha tu kamandangu. Hebu rejea bwana, tulikuamini sana. Tuliza akili yako, fanya siasa, elezea sera ya chama chako ulicho nacho. Sio kwanza kurukaruka na kutamka muda wote. Kwanza mimi nakusifu. La mwisho niseme, ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari, mimi nimempenda sana Msigwa na Chama cha Mapinduzi kwa sasa, kwa sababu ndani ya Chadema kwa sasa hivi Chadema inakwenda kasi kutokana na kwamba tumepata mwenezi, na tunashukuru kwa ratiba walizozipanga kwa kanda ya Nyasa. Sasa hivi nafasi zetu kiuongozi ndani ya kanda hatuna mwenezi. Wenezi hatuna, na hatuna wenezi mpaka kwenye mabaraza ya chama, kwa maana hatuna mwenezi kwenye Bazecha kanda, hatuna mwenezi kwenye Bawacha kanda, hatuna mwenezi kwenye Bavicha kanda. Tuna mwenyekiti Bazecha, tuna makamu mwenyekiti Bazecha, tuna katibu Bazecha, tuna mwazina Bazecha. Hali kadhalika ukija kwenye kanda. Kwa hiyo mimi nashukuru Chama cha Mapinduzi kimetuletea mwenezi Msigwa, kwa sababu Msigwa kila dakika, kila muda lazima itamke Chadema, lakini pia lazima atukwezee mwenyekiti wetu Freeman Aikael Mbowe, jeshi mzee wa anga. Kaka tena, kaka tena. Msigwa yupo katika kukieneza Chadema. Sasa hivi ana ratiba ya kuzunguka kanda nzima kwenda kuieneza Chadema, kwa sababu na uhakika hana uwezo wa kwenda kuzungumzia sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa vyovyote vile maelezo yake yote ni kwenda kuitamka Chadema. Katika hotuba ya Msigwa anaweza kaa na maneno 100, maneno 90 ni kuitamka Chadema na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo hana sera atakazozungumzia CCM, yeye maelezo yake yote ni kuinadi Chadema. Kwa maana kama anaendelea kuinadi chama chako ambacho kilikuwa chama pendwa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kanda ya Nyasa ambao uliwahi kuiongoza kwa vipindi viwili na sasa hivi bado na hamu nayo. Najua umeenda huko Zuga na ndio maana muda mwingi unaieneza Chadema kila mkutano wako unapokwenda. Na kila mkutano endelea kuieneza Chadema, itamke maneno mengi Chadema, mtamkie maneno mengi mwenyekiti. Ukihisi una mdemote lakini kumbe una promote chama na unazidi kumuimarisha mwenyekiti wangu Freeman Aikael Mbowe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.